خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu hadiya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika kalima yetu ya leo tutaangalia kuhusiana na masala yanayofungamana na elimu. Tutaangalia kuhusiana na masala yanayofungamana na elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemtakia ama amempendelea khairi, basi humfungulia, humpa fiqhi katika dini. Wa maana hadha, na maana ya maneno haya aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, maana yake anna min alamati iradati llahi subhanahu wa ta'ala, ya kwamba katika maana ya irada ya matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala, alkhairu biabdihi, ni kule yeye kumpatia khairi mja wake, bi an yuwaffiqahu litafaquhi fi dini, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kumwafikisha mja huyu kuwa na fiqhi katika dini yake, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna man lam yuwaffiqhu, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hajamwafikisha litafaquhi fi din, kumpa fiqhi katika dini, fa innahu lam yurid bihi khairan, basi huyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajamtakia khairi. Wa fi hadha dalil, na kwa kupitia basi maneno haya tunaweza tukasema kwamba ni dalili tosha ala ahamiyati atafaquhi fi dini, juu ya umuhimu wa mtu kuwa na fiqh, kuwa na utambuzi katika dini yake, kwa sababu ndugu yangu katika imani, tumeumbwa mimi na wewe pamoja hata na majini. Lengo la kuumbwa sisi ni kuja kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sisi kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu azza wa jal, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waje waniabudu. Sasa kama Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na katuweka katika ulimwengu huu, lengo na target ni sisi kumwabudu, katuwekea utaratibu wa ibada ili tusije tukaja na ibada za kizushi na ibada ambazo haziko katika misingi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akatuwekea, yani lazima tukae chini tuweze kuisoma hii dini ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, kwa uoni na wala si kwa rai zetu wala kwa rai ya mtu mwingine yeyote ile. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala hatha fi kitabihi alkarim ala tafaquhi fi din. Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza sana katika kitabu chake kitukufu kuwahimiza waja juu ya kujifundisha na kupata fiqh, kuwa na elimu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, falaula, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limu'minin, na wala wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, na wala haipaswi kwa waumini wote wakatoka eti mkatoka nyote kwa pamoja kwenda kujifundisha. Basi falaula nafara min kulli firqatin, basi lau kikatoka tu kikundi katika kila kundi, yani kikatoka kiujumbe fulani katika kila kundi katika hao waje wa Allah subhanahu wa ta'ala, kikatoka kikundi, falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa, kikatoka kikundi fulani, liyatafaqahu fi din, ili kipate kwenda kujifundisha masala ya dini, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, kisha waje wawahofishe watu wao pindi watakapokuwa ni wenye kurejea kwao, la'allahum yahdharun, kwa kufanya hivyo watapata kuwa na tahadhari, watapata kuwa na tahadhari.
Wadhamma Allahu subhanahu wa ta'ala, bali pia amewasema kwa ubaya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina la yafqahuna fi ddin, wale ambao hawana fiqhi katika dini, wale ambao hawajishughulishi na kutafuta fiqhi, bimaana kujifundisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala subhana, akasema Allah azza wa jal, walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini watu ambao ni wanafiki wao hawawezi kuwa na fiqhi, hawawezi kuwa na utambuzi hata siku moja, katika Surat Almunafiquna aya ya 7. Kwa hiyo yule ambaye hatojiweka katika mazingira ya kuisoma dini yake na akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, huyu Allah subhanahu wa ta'ala anamweka ni katika wanafiki, kwa sababu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kisawasawa, ili amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala lazima awe na fiqh. Kuna mambo chungu nzima ambayo anahitaji yeye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hujakaa chini, hujamsoma Allah subhanahu wa ta'ala, ibada utazifanyaje? Kwa maana hiyo Allah akawasema kwa ubaya wale ambao hawataki kukaa darasani wakajifundisha masala ya dini yao ili wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawafananisha ni sawa na wanafiki au akawaita ni wanafiki, akasema walakinna almunafiqina la yafqahuna, lakini wanafiki wao hawana fiqhi, hawana utambuzi katika dini. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fama li haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, hivi wana nini hawa watu hawataki kufahamu maongezi, kufahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhina la yatafaqah fi dini llahi subhanahu wa ta'ala, wale ambao hawana fiqhi, hawataki kukaa kujifundisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yahtamu bidhalika, na wala hawana ihtimamu ya aina yoyote katika wao kukaa darasani kujifundisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yas'a li talabi alilmi, na wakawa si wenye kwenda spidi kuweza kutafuta elimu. Maanahu annahu insanun mahrumun min alkhairi, maana yake tunaweza tukasema huyu ni mtu ambaye amenyimwa kheri nyingi, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tumetanguliza aliposema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamtakia akampendelea kheri, basi humfungulia fiqh, humpa fiqh katika dini. Sasa wewe ambaye hutaki kujituma kuitafuta ama kutafuta maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ili umwabudu kwa ibada ambayo ni sahihi, kwa misingi ambayo ni sahihi, basi tambua ya kwamba wewe ni insanun mahrumun min alkhairi, ni mwanadamu ambaye umenyimwa kheri nyingi. Li'annahu la yumkinu lilinsan, kwa sababu haifai, yani haiwezekani kwa mwanadamu an ya'budu Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani kwa mwanadamu eti akaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haqa ibadatihi, kumwabudu kwa ukweli kweli, kwa haki, ala alwajhi alladhi yardahu, katika mfumo ambao anauridhia Allah subhanahu wa ta'ala, illa idha tafaqaha fi dini, isipokuwa pale atakapokuwa tayari amekaa chini akapata fiqh akajifundisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa adda al-ibada, na akaitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ala alwajhi alladhi shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kupitia mfumo ambao amewekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu lilinsani, wala pia haiwezekani kwa mwanadamu ayuaddi alibadati ala alwajhi almashru', akaweza kutekeleza ibada ambayo ndio lengo na ndio target ya yeye kuumbwa na kuwekwa katika waji wa ardhi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo ibada hawezi akaitekeleza ala alwajhi almashru', kwa mfumo ambao ni wa kisheria aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, illa idha tafaqaha fi dini, isipokuwa pale atakapokuwa ana fiqh, ana ujuzi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo hawezi kulipata isipokuwa lazima akae darasani ajifunze maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi ya'mal, na yule ambaye anayefanya ibada au anayefanya chochote kile anachokifanya katika ibada, wa ya'budu Allah min ghairi fiqhin, na akawa ni mwenye kumwabudu eti Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuwa na ujuzi, pasina kuwa na fiqh, hajakaa darasani, la yakunu amaluhu muassasan ala asasin sahih, haiwezi kuwa amali yake imejengeka katika misingi ambayo ni sahihi. Faqad yakunu kulluhu akthar au aktharuhu dalalan, huenda ikawa amali yake yote au sehemu kubwa katika amali yake ikawa ni upotevu, kwa sababu hajafuata mfumo sahihi, hajakaa darasani akaisoma akamtambua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala na ni kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia. Min huna ayuha alahiba, yani mpaka kufikia hapo, enyi ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba Naarifu ahamiyata tafaquh, tutakuwa tumejua na tumetambua umuhimu wa mtu kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu amrun adhim, na kufanya hivyo ni jambo ambalo ni adhim, ni jambo ambalo ni kubwa. Wa annahu matlubu min kulli muslimin, na jambo hilo ni jambo ambalo linatakikana kwa kila ambaye anajinasibisha yeye kuwa ni Muislamu, anatakiwa akae chini aweze kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu ya kila Muislamu ayatafaqaha fi dini llahi, awe na fiqh, akae chini asome maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yabqa ala jahalin, na wala asibakie katika ujinga, asibakie katika jahal. Wa ala khata'in, abaki katika makosa makosa. Wala yadri kaifa ya'budu Allah azza wa jalla, na wala asikae na ilhali hajui vipi yeye aweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa yuaddi maftaradahu Allah subhanahu wa ta'ala alayhi, vipi huyu mja ambaye hataki kukaa darasani aweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza yale ambaye amefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali hajamtambua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, hana fiqh katika dini yake, atamwabuduje Allah subhanahu wa ta'ala? Wakadhalika yahtaju, na hivyo hivyo pia inahitajika lilfiqhi fi dinihi, fi muamalatihi, inatakikana kuwa na fiqh katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika miamala yake ya huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahtaju ila alfiqhi fi dinihi fi alaqatihi bi ahli, kadhalika anahitajia awe hata na fiqh ya yeye kuweza kuamiliana na ahali zake. Lazima awe na fiqh. Sheria imetuwekea namna gani mtu hata aweze kuamiliana na mke wake, namna gani mtu aweze kuishi na watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala alomuumba na akamtengenezea mazingira yeye kuwa na mwenza wake, kadhalika utaratibu ukawa umeshawekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma farratna fil kitabi min shay'in, Allah anasema hatujaacha chochote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali yeye ni mjumbe aliotumilizwa kwetu sisi kutufikishia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajaacha chochote mpaka anaondoka katika mazingira haya ya dunia. Ameondoka na ilhali ametuacha tukiwa katika mwanga ambao usiku wake ni sawa na mchana. Hakuna ambacho kina maficho maficho, bali kakibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, kwamba Allah ameikamilisha dini na amejalia kwamba Uislamu kuwa ndo dini na neema zake ameshazitimiza. Kwa maana hiyo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka na ilhali ametekeleza umuhimu wake ambao ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo usije ukachukua hata utaratibu wa maisha unaishi nyumbani kwako ukafuata tu vile unavyoishi wewe, la, lazima ifuatane na mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuja kuulizwa kuhusiana na mke wako, muamala wako yeye na yeye ulikuwaje kwaje, wewe na watoto wako ulikuwaje kwaje? Je, ulikuwa kwa taratibu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala, ama mliamua kutengeneza mazingira ya mifumo tofauti, mifumo ya kimagharibi, mkaacha mfumo ambao unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Yahtaju ila tafaquhi fi din, huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anahitajia kuwa na fiqh katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ajli an yu'tiya kulla dhi haqqin haqqa, ili aweze kumpa kila mwenye haki ampe haki yake. Falladhi la yatafaqaha fi dini la yumkinu an yu'tiya ashab alhuquqi huquqahum, yule ambaye hataki kukaa darasani akasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi hata siku moja akawapatia wenye haki haki zao, ala alwajhi almatlub, kwa mfumo unaotakikana anauridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na kama atawapatia basi atawapatia kwa mifumo tofauti na vile anavyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tutambue kwamba alfiqhu fi dini ala nawaini, mtu kuwa na fiqhi katika dini kumegawanyika katika aina mbili. Alfiqhu fi dini ala nawaini, kumegawanyika katika aina mbili, kuko kwa aina mbili. An-naw'u al-awwal alfiqh fi al-aqida, ni mtu kuwa na fiqh katika aqida, katika tauhidi, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ya kwanza iweke katika akilini. Alfiqhu fi al-aqida, kuwa na fiqh na utambuzi na ujuzi katika aqida, katika tauhidi, katika ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, katika masala ya tauhidi, allati hiya asasu din, aqida ambayo ndiyo msingi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mwanadamu, fanya utakavyofanya, fanya amali ukajaza dunia na mbingu na ardhi, yani ikiwa kwamba umeshakosa aqida, basi amali zako zote hizo zitakuwa ni habaa manthura. Kwa sababu hiyo Ikawa ni nauul awwal, ndiyo aina ya kwanza ya fiqh au alfiqhu fi din. Tukasema fiqhi hii ya aqida hiya asasu dini, ndiyo msingi wa dini. Fala budda an ya'rifa al-insanu ma yusahihu aqidata, hivyo basi ni hakuna budi, lazima kwa mwanadamu aweze kuyatambua mambo ambayo yanaifanya vizuri aqida yake, wama yukhillu biha, na mambo ambayo huenda yakawa ni sababu ya kuipunguza akida yake, wama yunqisuha min al-umuri shirkiya au al-bid'iyya, mambo yanayoharibu akida yake au yanapunguza kitu fulani katika akida yake kutokana na mambo ya shirki, kutokana na mambo ya bid'a. Fattafaquhu fil aqidati, kuwa na fiqh katika aqida, katika tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana anna al-insana an yata'allama aqidata at-tauhid, ni kwamba mwanadamu ajifundishe aqida ya tauhidi, itikadi ya tauhidi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa yata'allamu ma yalzamu li hadhihi al-aqida, bali ajifundishe mambo ambayo yana mafungamano na yanalazimiana na aqida, wa yata'allamu ma yudadda hadhihi al-aqida, bali pia ajifundishe atambue ni mambo gani ambayo yanakwenda kinyume na aqida ya Allah subhanahu wa ta'ala, au yukhillu biha, au yanakuwa ni sababu ya kuweza kuipunguza hiyo aqida, au yunqiswa, au hata kuweza kuiondoa ama kuipunguza. Hadha an-naw' min al-fiqh, aina hii ya fiqh huwa al-asasu, ndiyo msingi. Wa yusamma inda baadhi al-ulama, na hata baadhi ya maulama wakauita msingi huu wa kujifundisha aqida ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema kwamba samahu bilfiqhi al-akbar, wakauita kwamba ndiyo fiqhi kubwa. Wadhalika bi an ya'rifa al-insanu rabba, na hilo ni kwamba mwanadamu aweze kumtambua Mola wake mlezi, bi asma'ihi wa sifatihi, kwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'rifu kaifa ya'budu Allah, na atambue namna gani atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa ibadati, ukweli wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika khuliqa hadha al-insanu, walimadha khuliqa hadha al-insanu, na atambue kwa nini huyu mwanadamu ameumbwa. Wa mal matlubu minhu nahwa rabbahu subhanahu wa ta'ala, na ni kipi ambacho anatakiwa yeye akifanye kwa upande wa Mola wake mlezi. Wa mal ladhi la yajuzu fi haqqi Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mambo gani ayatambue, lazima awe na fiqhi, ajue ni mambo gani ambayo hayajuzu yeye kufanya katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yatajannaba, mpaka akaweza kukaa naye mbali, akaweza kujiepusha nayo. Hadha an-naw'u min al-fiqh, aina hii ya fiqh ndugu yangu katika imani, huwa al-fiqhu al-asasi, hii ndiyo fiqh ya msingi. Wa huwa an ya'rifa aqsam at-tauhid athalatha, nayo si nyingine bali ni huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuvifahamu vigawanyo vitatu vya tauhid. Tauhidur rububiyya, kigawanyo cha kwanza ambacho ni tauhidur rububiyya, kumpwekesha na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Wa tauhidul uluhiyya, katika uumbaji wake, katika kutoa kwake riziki Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tauhidul uluhiyya, kumwabudu na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala katika uungu wake au katika uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tauhidul asma was sifat, bali qismu ya tatu kuweza kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuitambua tauhidi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Min ajli an yaquma bikulli naw'in minha ala alwajhi almatlub. Kwa nini yote haya sasa? Ni ili huyu mja aweze kusimama katika kila aina miongoni mwa hizi aina za tauhid ala alwajhi almatlub, kwa mfumo unaotakikana. Wakadhalika, na hivyo hivyo, ila janibi ma'rifati anwa'i tauhidi, ukiachilia mbali kuzifahamu hizo aina za tauhid, wa mukammilatihi wa huquqihi, bali pia kujua vile vitu ambavyo vinavyokamilisha hizo tauhid za Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidi ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wa huquqihi, pamoja na haki zake. La budda an ya'rifa, yani idafa, pamoja na yote haya ya kutambua hiyo tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma wa sifat, pamoja na yote hayo huyu mja anatakiwa kadhalika atambue ma yudada tauhid wa yukhalifu, ni mambo gani ambayo yanakwenda kinyume ama yanapingana na tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama yanakhalifiana na tauhid, yanakhalifiana na aqida ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ayatambue min aqaidi shirki, katika zile akida ambazo ni za kishirki, wal bid'i wal mukhalafat, tauhidi za kibida ama mambo ya kibida, mambo ya mukhalafat ambayo yanaweza yakawa ni sababu Ya kuivunja ama ya kuharibu akida yake, hata yatajannabaha, ili huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye hii fiqh aweze kujiepusha na hayo ambayo anaweza kawa ni sababu ya kuiharibu akida yake. Wa illa faqad yaltabisu alayhi al-amr, asipokuwa na fiqh huenda mambo yakachanganyikana ama akashindwa kuelewa. Waqad yadhunnu anna ash-shirka la ba'sa bihi, na wakati mwingine huenda hata akadhani eti shirki kwa baladin, na haswa haswa mja huyu atakapokuwa amekulia katika miji ambayo au akakulia katika jil, katika vizazi ambavyo la yaarifuna tauhid, ambavyo hawajui kitu kinachoitwa tauhid, wala yaarifuna maana shirk, na wala hawatambui nini maana ya shirki. Huyu huenda akashindwa kuelewa nini tofauti kati ya tauhid na shirki. Fa inna kathira min albuldani ayuha alahibba, kwani miji mingi sana, ya'taqidu ahluha anna albinaa ala alquburi, watu wengi katika miji hiyo wana itikadi mbovu, itikadi chafu, itikadi ya shirki, itikadi ya kuona kwamba eti watu kujengea makaburi, anna albinaa ala alquburi, kuyajengea makaburi, watawaf biha, na kuyafanyia tawafu. Mtu anafanyia kaburi tawafu kama vile anavyofanya tawafu katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika Al-Kaaba. Wa suali almauta, na hata wakawa wanachukulia eti kuwaomba wale ambao wako makaburini, wanidaa almauta, na kuwaomba, kuwalilia wale waliokufa, walistighathatu bihim, bali kuwaomba hata kuwataka yani wao waweze kuwaongoa ama kuwaokoa na majanga, wa talab alhawaiji minhum, kuhitajia haja zako eti ukawa unahitajia makaburini. Yadhunnuna anna hadha min ad-din, wengi katika miji ambayo wamekosa fiqh ya dini wakaleta mambo ambayo ni ya bid'a, mambo ya shirki, wao wanadhania kufanya hivi ni sehemu katika dini. Kama qala al-awail, kama vile walivyosema wale wa kwanza waliotangulia, fima hakahu Allahu ta'ala anhum, katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaelezea akasema, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum, na wakawa ni wenye kuabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yadhurruhum, wale ambao hawadhuru kwa lolote lile, wala yanfa'uhum, na wala hawana manufaa yoyote. Wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah, na wakawa hao wanawaomba ambao hawawezi kuwaletea madhara yoyote wala hawawezi kuwaletea manufaa yoyote. Wakiulizwa basi wao sema haulai shufa'auna inda Allah, hawa eti ni waombezi wetu, ni watetezi wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamefanya kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala wakawafanya kwamba ni mawalii, wakawa wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah, yani wamefanya watu ama viumbe katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wakawapa sifa kama vile zilivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na huku wakisema, yani wanapokuwa wanaabudu hawa ambao wamewatengeneza na wakamshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, wao husema ma na'buduhum, yani wanapokatazwa usiwaabudu ama kumshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, wao hutoa hoja ambazo si za kimsingi kwa kusema ma na'buduhum, sisi hata hatuabudu, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuabudu isipokuwa tunachokifanya tu ni kuwafanya kwamba wawe karibu, watufanye sisi tuwe karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakuna sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekwambieni nyinyi muwafanye wao kwamba ni mawalii au muwafanye wao ni masharifu, alafu muwatengenezee mazingira ambayo mnawaweka sawa na kuwaomba na kuhitajia haja zenu, mkaacha kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmefanya shirki. Fahum yataqiduna anna hadha min ad-din, hawa ambao wamekuwa katika mazingira ambayo si ya dini, ama wamekuwa katika miji na katika mataifa au katika vizazi ambavyo hawatambui tauhidi, wanaitakidi hivyo. Fahum yataqiduna anna hadha min ad-din, kutufu katika makaburi, wanaona kwamba wao ama kuwaomba waliokufa walioko makaburini wanaona ni katika dini, na ilhali si katika dini, bali ni katika shirki, tena katika shirki kubwa, shirki ambayo la yaghfirullah, shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe yule ambaye man mata alayhi, atakayekufa na shirki aina hiyo. Kwa hiyo ni mimi na wewe ndugu zangu katika imani kuweza kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miji mingi, hata katika miji yetu wako baadhi ya watu, hata majuzijuzi kuna baadhi ya watu ambao ni maarufu wamekufa, baada ya muda mfupi tu, ndani ya wiki tayari ameanza kujengwa makaburi, anajengewa uzio, anajengewa na madirisha, na watu wanaanza kufanya ibada humo humo, wanafanya kama tawafu kumuomba aliyokufa pale. Ndugu yangu katika imani, tambua ya kwamba shirki ni katika dhambi kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hato Hatokuwa tayari kumsamehe mwenye kumshirikisha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe mwenye kumshirikisha, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, bali Allah subhanahu wa ta'ala husamehe dhambi zingine tofauti na shirki, liman yasha, kwa yule ambaye amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, chukua tahadhari. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man huwa rasulullah, na ni nani Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahofishwa na kutahadharishwa tena kwa vitisho na tahadhari za hali ya juu sana. Anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la in asharakta, ikiwa utamshirikisha Allah azza wa jalla, yani ewe Muhammad, ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote utakayokuwa umefanya, basi tambua ya kwamba hayatakuwa na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yote yataporomoka. Allah atajalia habaa manthura, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaa manthura. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hivi. Je, mimi na wewe na hizi ibada tunazizua za kufanya tawafu katika makaburi tunazipata wapi, na ilhali tuna kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tuna mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimejaa, tunazo. Ya nini tutoke tuache kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tukafanya tawafu katika makaburi? Haya ni makosa makubwa sana, na ewe ndugu yangu utakayekufa na itikadi kama hiyo, tambua ya kwamba uko katika hali ambayo ni hatari, na ukifa wewe ni motoni, tena moto ambao khalidina fiha. Kwa mtu atakayekufa na shirki za aina hiyo hatakuwa na msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umeacha kumwabudu Allah ukaamua kutengeneza mazingira ya ibada ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu yatakiduna anna hadha min ad-din, wao wanachukulia eti ni katika dini, liannahum adraku alayhi abaahum, ni kwa sababu tu wao wameukuta baba zao wakifanya ibada hizo, wajidaduhum, wakakuta pia mababu zao wanafanya hivyo, lakini wao hawajaambiwa wafuate baba zao wala mababu zao. Wao wameambiwa wakae chini wasome maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasome sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada hizi si tunachukua katika masdari mbili, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo vitu ambavyo si tumeachiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktu fikum shay'aini lan tadillu abadan ma in tamassaktum bihima, nimekuachieni viwili vizito ambacho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, abadan hamtopotea muda ambapo mtakuwa ni mwenye kung'ang'ana, ni mwenye kushikana na viwili hivi, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao wakawa wanatengeneza mazingira wakasema, wajadna abaana wa ajdadna, tumekuta baba zetu babu zetu wanafanya, na haya mazingira yapo. Mtu unamtoa katika bid'a alionana, katika shirki alionana, anaweza akakwambia mtoto mdogo wa jana umetokea wapi wewe? Haya yote sisi tumekuta tangu babu zetu kadha kadha wanayafanya. Sasa iweje wewe leo tukataze na ibada za aina hiyo? Hao waliotangulia walishayasema maneno hayo. Kwa hiyo wewe ukituambia maneno hayo tunaona ni kitu ambacho unakuja kilishasemwa siku nyingi, tambue kwamba utakuwa uko katika hatari. Wanasema babu zetu, baba zetu, wa ahlu baladihim hatta dhannuhu min ad-din. Hawa vizazi vilivyokuja wenyewe wakajua kwamba hilo ni katika dini na wakalibeba, lakini wewe hujaambiwa ufuate babu, bali rudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah, wao wakatambua ya kwamba eti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yarda bihi, analiridhia hilo, hatta qalu, mpaka wakasema law shaa Allahu ma asharakna, kama Allah subhanahu wa ta'ala angetaka basi sisi tusingekuwa ni wenye kumshirikisha. Kisha katika aya nyingine akasema Allah subhanahu wa ta'ala, law shaa Allahu ma abadana min duni, kama angelitaka Allah subhanahu wa ta'ala eti sisi tusingeabudu mtu mwingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, yani tusingeabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala min shay'in, kukiabudia kingine chochote kile. Haya ni mazingira na hoja ambazo wanajitengenezea ambazo si za kimsingi. Wao wameangukia katika mashirki, na wakiambiwa hivi wanajaribu kutengeneza mazingira, sisi tunafanya hivi, kama hata Allah mwenyewe asingetaka basi tusingefanya, kwa hiyo tunafanya hivi na kwa kuwa tunaendelea navyo, kwa hiyo Allah anataka, kwa mazingira yao na maneno ambayo wanayesema. Faradda Allahu alaihim biqawli, maneno yao hayo ambayo wamesema eti lau Allah subhanahu wa ta'ala angetaka tusingemshirikisha, Allah subhanahu wa ta'ala akawaradi. Allah subhanahu wa ta'ala akawaradi biqawlihi, kwa kauli yake aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumeutumia kila umma tumeutumia mjumbe. Na maneno yao ilikuwa ni yapi? Wanapotumwa kwa hao umma wale mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walienda na ujumbe gani? Allah anasema ani'budu llaha wajtanibu at-taghut, walikuwa ni wenye kusema muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, na jiepusheni na at-taghut. Na at-taghut kullu ma ubida min duni llahi subhanahu wa ta'ala wa huwa radhi, kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala halafu kikao ni chenye kuridhia ibada hizo, fa huwa at-taghut, kitakuwa ni at-taghut. Falau kana radiyallahu falau kana radiya dhalika ma arsala ar-rusula, ingelikuwa Allah subhanahu wa ta'ala angeliridhia hilo la wao kutufu katika makaburi, kuwaomba waliokufa makaburini, kupeleka haja zao na shida zao kwenye makaburi au katika ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ingelikuwa Allah anaridhia ibada hizo, ma arsala ar-rusula biinkari, kusingekuwa na haja ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwatuma mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wakawaonye hao wenye kufanya ibada hizo. Allah anasema tumewatuma na tukawapa ujumbe kwamba wawaambie anibudullah, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wajitanibu taghut. Sasa dalili tosha Allah kuwatuma mitume kwamba inaonyesha ibada zenu hizo ni ibada za shirki, hazifai, na ndipo Allah akawatumia ujumbe kuwaonya. Wadhalika bisababil jahl, na hilo wao wanayafanya mambo hayo ni kwa sababu tu ya jahili walionayo, wa adami rujui ila tauhidi sahihi, na wao kuto kurejea katika tauhidi ambayo ni sahihi, alladhi jaat bihi al-anbiya alayhim as-salatu wassalam, tauhidi ambayo walikuja nao manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ikhlasul ibadati lillahi azza wa jalla, nayo si nyingine bali ni kuipwekesha ibada, kuifanyia ikhlas, kuipwekesha ibada kwa ajili tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarku ibadata ma siwa, na kuacha ibada zilizo kinyume na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa qawluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwani tumetuma katika kila umma tumeutumia ujumbe anibudullaha wajtanibu taghuta, ya kwamba wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na at-taghut. Almuradu bit-taghut, kinachokusudiwa katika yani muradi wa neno at-taghut, kullama ubida min dunillah, ni kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawaun summiya waliyan, sawa sawa hicho kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala wakakiita eti ni wali fulani, au summiya shafi'an, au wakamuita kwa jina labda la shafi'an, ni muombezi wao, ni mtetezi wao, au summiya bi ayi ismin kana, au akaitwa kwa jina lolote lile liwalo, fa innahu taghut, kwani hicho kitakuwa ni taghut. Idha kana radhiya, kitakapokuwa hicho chenye kuabudiwa au huyo mwenye kuabudiwa awe sharifu au wali awe yeyote yule mtakayemwita kwa majina mtakayewaita, akawa na yeye yuko radhi kushirikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuombwa katika vitu ambavyo ni katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atakuwa yeye moja kwa moja tayari atakuwa ni nani? Ni taghuti, maadamu ameridhia ibada hizo ambazo anazofanyiwa na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walizoacha kumwabudu Allah wakaamua kumpelekea yeye. Alladhi la yarda an yu'bada min duni llahi la yusamma taghutan. Ama kwa upande wa pili, yule ambaye hajaridhia, huenda ikatokea na tayari ilishatokea kwa watu wema waliotangulia, kwa manabii au hata kwa malaika, wakaanza kuabudiwa. Watu wanatengeneza ibada wanamwabudu malaika fulani, watu wanatengeneza ibada wanamwabudu labda mtume fulani au mtu fulani, na ilhali wao hawajawahusia wala hawajawaita katika ibada hizo, bali wao walifikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa ikatokea hali kwa watu kwa jahili walionao wakaamua kuabudu na ilhali ima wameshakufa pengine huko, ukaja ukatengeneza mazingira ya kumwabudu yule, hatakuwa na dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye hakulihusia hilo, yeye alifikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi la yarda an yu'bada min duni llahi la yusamma taghutan, yule ambaye hatokuwa ni mwenye kuridhia yeye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hatoitwa yeye, hatoingia katika utaghuti kama hao tuliowaita hapo. Ama idha ubida min duni llah, ama na yeye akawa pindi atakapoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, pengine yuko hai na akaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa lam yarda bidhalik, na ilhali yeye hajaridhia, wa kana yanha an dhalika fi hayati, na yeye mwenyewe alikuwa pia haya masala anayekataza sana katika maisha yake, fahadha la yu'tabaru taghutan lakin ibadatihi tu'tabaru shirkan billahi azza wa jalla. Huyu aina hii hatoitwa ni taghut, lakini ibada ambazo zinafanywa kufanyiwa yeye zitakuwa zinazingatiwa kwamba ni shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa faqad ubida almasih, ingekuwa ni hivyo basi kwamba ingelikuwa kila atakayekuwa ameabudiwa alafu akaonekana yeye ni taghut, tayari walishaabudiwa kina almasih Isa bin Maryam.
Waubida almalaika, kadhalika waliabudiwa malaika. Waubida nasun min as-salihina, waliabudiwa watu katika watu wema. Wa hum la yardawna bidhalika, na ilhali wao hawakuwa radhi wao kuabudiwa. Bal kanu yanhauna anhu ashadda an-nahi, bali walikuwa ni wenye kukataza, yani kukataza ambako ni kwa hali ya juu sana. Wayuqatiluna alaina, wakawa wanapambana na kupigana kwa yoyote yule atakayethubutu kufanya kitendo chochote katika kutaka kumshirikisha mtu huyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin lamma matu, lakini walipokufa watu hawa, mathalan Almasihi Isa bin Maryam alipokufa, kadhalika watu wema waliotangulia ambao walikataza sana walipokufa, yakatengenezwa mazingira ya kuanza kuabudu ama kutengeneza makaburi yao, na mwisho siku ikawa ni sababu ya kuanza kuabudu. Waqarrabu lahumul qarrabin, wakapeleka zawadi, wakapeleka sadaka. Waabaduhu min duni llahi, wakaanza kuabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaulai la yu'tabaruna tawaghit, watu wa aina hii katika hawa watu wema waliokuwa wao wamesimama kisimamo cha kisawasawa cha kukataza shirki, kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, halafu walipokufa wakatengenezewa mazingira hayo, hawa hawawezi wakaitwa na wao wala hawawezi wakaingia katika tawaghit, kwa sababu tawaghit tumesema kullu ma ubida min duni llahi wa huwa radhin, kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala halafu kikawa radhi. Walakin yu'tabaru man abadahu min duni llahi mushrikan, bali atazingatiwa yule ambaye amewaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio atakayehesabika kwamba ni mushrik. Walihadha, na kwa sababu hiyo, lamma anzala Allah subhanahu wa ta'ala qawlahu ta'ala, zama alipoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kauli yake aliposema, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannama antum laha wariduna, hakika yenu nyinyi na vile mnavyoviabudu min duni llahi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hasabu jahannama, hizo ni kuni za jahannam, antum laha wariduna, nyinyi wote pia mtaingia, yani nyinyi na wao mtaingia. Fariha almushrikun waqalu, walifurahi washirikina na wakasema, iliposhuka aya hii washirikina walifurahi na wakawa ni wenye kusema, nahnu na'budu Uzairan, sisi tunamwabudu Uzair, wa na'budu al-Masih, na tunamwabudu Masih, yani Masih Isa bin Maryam, wa na'budu al-malaika, na tunawaabudu malaika. Fa idha kana haula'i ma'na fi an-nari fala lawm alaina, ikiwa na hawa pia basi na wenyewe pia watakuwa pamoja nasi motoni, basi hakuna lawama yoyote. Yani wanatengeneza mazingira hayo. Waqad bayyana Allah subhanahu wa ta'ala ar-radda alayhim biqawli, Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha raddi ya kuwaradi kwa maneno hayo ya istihza wanayatoa. Allah akawaradi kwa kauli yake aliposema, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, hakika wale ambao tayari imeshawatangulia wema wetu, yani Isa alayhi salam wal Uzair wal malaika, kwa maana ya kwamba Isa ambaye wamemwabudu, Uzair ambaye wamemwabudu, na ilhali hawakuwa wao wakiamrisha watu wao waabudiwe kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaika, kadhalika malaika ambao hao washirikina wamewaabudu, waman ubida min duni llahi min almu'minina, na hata wale ambao wameabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala katika waumini wa huwa la yarda bidhalika, na ilhali kwamba hawakuwa radhi na hilo. Allah akasemaje? Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubaduna, hakika wale ambao tayari umeshatangulia wema wetu sisi kwa juu yao, ulaika anha mubadun, hawa ni watu wema walikuwa walimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bali walitahadharisha ashadda tahdhir, kutahadharisha kwa hali ya juu sana Allah asije akashirikishwa. Allah anasema kwa kuwa tayari wameshafanya wema wao huo na Allah ameshautambua na ameshauzingatia wema wao, akasema ulaika anha mubadun, hao hawatoingia katika huo moto ambao wataingia wale waliokusudiwa hapo juu, ambao wao wanaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema la yasma'una hasisaha, hawa wema ambao tayari umeshatangulia wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akasema la yasmauna hasisa, hawa hawatosikia basi hata ile sauti tu ya nini, ya moto wa Jahannam, ile sauti yake ya moto wa Jahannam. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema na hawa ambao wameelezewa, ambao walikataza mambo ya shirki, ambao wameelezwa tumeelezea hapo juu, anasema wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, huo moto wa Jahannam watakaoingia washirikina, hawa waliokuwa wema wao watawekwa mbali hata Ule mlio tu wa moto hawatosikia. Wa fi mashtahat anfusuhum khaliduna, na katika vile ambavyo nafsi zao zinatamani basi wao watakuwa ni wenye kuishi humo milele. La yahzunuhum alfaza'u alakbar, ule mshtuko mkubwa wa siku ya Kiyama hautowafedhehesha siku ambayo watu watafedheheka. Wao watakuwa na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watatalaqahumul malaika, watakuwa ni wenye kukutana na malaika, malaika wanaosogelea na ilhali wanawapongeza malaika wa Rahman, alladhina la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, malaika ambao hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali wao hufanya yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watakuwa wakiwapokea kuwapongeza na ilhali ni wenye kuambia hadha yenu mliokuwa mkiahidiwa mlipokuwa duniani. Fasalihuna alladhina matu ala alaqidati sahiha, watu wema waliokufa ilhali wana aqida ambayo ni sahihi. Walakinnahum ubidu ba'da mautihim, lakini wakaja wakaabudiwa baada ya kuwa wao wameshakufa. Wa hum lam yardau bidhalika, na ilhali wao hawajaridhia. Haulai laysa alaihim harajun mimma fa'alahu almushrikun, hawa hawana makosa na ile ambao wamewafanya mushirikina. Binisbati ilaihim, washirikina ambao wameweza kuwafanya hawa kwamba na wao ni wana nafasi katika ibada wakawaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahum lam yardau bidhalik, kwa sababu hawa wao hawakuliridhia hilo. Walau ya'muru an-nasa biibadatihim na walam ya'muru an-nasa biibadatihim, na wala wao hawakuamrisha watu waweze kuwaabudu eti watakapokuwa wamekufa. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana libasharin, haifai haipaswi kwa mwanadamu yoyote yule awaye, ayutiyahu Allahu alkitaba, Allah subhanahu wa ta'ala ampatie kitabu, walhukma, akampatie hikma, wanubuwa na utume, thumma yaqula linnasi, kisha eti aanze kusema kuambia watu, kunu ibadan li, kuweni waja wangu, min duni llahi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba, lakini wao wanachotakiwa kusema ni kuambia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni nyinyi ni waja wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bima kuntum tuallimuna alkitaba, kwa yale ambayo mnayefundisha katika kitabu, wa bima kuntum tadrusuna, na katika yale ambayo mnayesoma. Wala ya'murakum an yattakhidha almalaikata wan-nabiyina arbaban, na wala hao watu ambao nyinyi mmewaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wao hawana sifa ya kuamrisha eti kwamba wafanywe malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala wafanywe kuwa ni arbaba na wao ni miungu. Ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, je, akuamrisheni kufanya ukafiri na ilhali baada ya kuwa nyinyi tayari ni Waislamu? Waqala Allahu ta'ala anil Masih alayhi salam, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na Isa bin Maryam, kwa sababu Isa bin Maryam watu wamemfanya ni Mungu, wengine wakamfanya ni mwana wa Mungu, na ilhali Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah hajazaa, hajazaliwa na wala hakuna mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala yeyote yule awaye duniani. Sasa watu wakamfanya kwamba Isa bin Maryam kwamba ni Mungu au ni mwana wa Mungu au wakamshirikisha kwa njia yoyote ile wanayojua wao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ma qultu lahum, manake Allah atamuhoji kwa kumwambia ya Isa bin Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni ilahaini min duni llah, je wewe ndio uliwaambia watu wakufanya kwamba wewe na mamako kuwa ni miungu miwili kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Jibu atakalolitoa Isa bin Maryam atasema ma qultu lahum, mimi sikuambia illa ma amartani bi, isipokuwa lile lile ambalo uliniamrisha ewe Allah, na si jingine bali niliwaambia ani'budullaha rabbi wa rabbakum, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wangu mlezi na ni Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahida, na mimi nilikuwa ni shahidi juu yao, ma dumtu fihim, muda ambapo nilikuwa nao. Falamma tawaffaitani, zama uliponifisha Allah subhanahu wa ta'ala, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndiye uliyekuwa ni mlinzi juu yao, wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe Allah juu yao ulikuwa ni shahidi, au na wewe ni shahidi juu ya kila kitu. Ndugu yangu katika imani, mpaka kufikia hapa tuwe ni wenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ibada za shirki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ibada za bid'a. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila aina ya mambo ambayo ni katika mikhalafati ambayo yanapelekea kuziharibu akida zetu. Mwisho niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.